Wa ukaguzi wa ndani, lakini tumeweza kuona hatua ambazo serikali ingetaka kuzichukua katika kuboresha ukaguzi wa ndani, na tumeelezea kwa jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa na nia ya kuona ukaguzi wa ndani unatoa tija kwenye uendeshaji wa serikali, lakini kwenye mfumo mzima wa udhibiti na kaguzi za ndani. Lakini tumeelezea umuhimu wa kujifunza na kupata ujuzi katika kuhakikisha kwamba wanakagua vitabu na vitabu vinavyokaguliwa vinafuata mwongozo ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo wanaweza kukwepa kujifunza na kuhudhuria mafunzo katika maeneo ya viwango vya kimataifa. Toa wito kwa waajiri wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanawasomesha wale wakaguzi wao kwenye maeneo ya mifumo na wapate vyeti vya ukaguzi wa mifumo ili kuhakikisha kwamba mifumo inakaguliwa na inakuwa thabiti.
Awali, Rais wa Taasisi ya Ukaguzi wa Ndani Zelia Njeza ameelezea kazi za wakaguzi wa ndani na kuwataka wakaguzi kuleta matokeo chanya na kuleta tija katika taasisi za umma.
Wa nje yeye kazi yake kubwa ni kutoa ushauri kwenye masuala mazima ya hesabu za taasisi. Na kwa mkaguzi wa ndani yeye sasa hiyo financial statement audit ni moja kati ya kazi zake, lakini kuna kazi nyingine zaidi ambazo anatakiwa kuzifanya ikiwemo kutoa ushauri kwenye utendaji kazi wa taasisi, mfano kuangalia jinsi gani manunuzi yanafanyika. Wa ndani yeye anaripoti kwa taasisi husika, ni ndani, ndio maana sasa mkaguzi wa ndani ni inside. Lakini mkaguzi wa nje yeye kwa sababu ni takwa la kisheria ana jukumu la kuripoti nje kwamba ni external, kwa external parties.
Grace Temba ni mkaguzi mkuu wa ndani Mfuko wa Taifa wa Bima, amezishukuru taasisi mbalimbali ambazo zinatoa ushirikiano katika utendaji kazi na kusisitiza wadau kuendelea kutoa ushirikiano.
Sisi kama wakaguzi wa ndani tunashukuru kwamba wadau wetu mbalimbali wameendelea kutupa ushirikiano katika kufanya kazi zetu za ukaguzi wa ndani, wadau ikiwemo pia na serikali, kwa maana kwamba kufanyia kazi za ripoti za mkaguzi wa ndani kupitia mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, lakini pia wakuu wetu ama viongozi wetu katika taasisi mbalimbali ambazo tunafanya kazi kama wakaguzi wa ndani wameendelea kutupa ushirikiano kwa maana kutupatia pia vitendea kazi na mambo mengine. Ziko changamoto mbalimbali ambazo tunazipata kama wakaguzi wa ndani, hivyo tunaendelea kuomba wadau wetu waendelee kutupatia ushirikiano.
Zinazile Mswima, Tanga TV.